Anafika mahali anasema baba ako na mali, hata si suruali. Anakuja anaangalia ghorofa iko pale, anaigawa vizuri. Anakuja anakuambia mzai, wewe mzito. Na hapa ndipo vifo vinatoka.
Mm.
Wewe mzito, wewe mzai, siku hizi wanaitwa hivyo. Mzito mzai. Eni nike kuria muthee.
Rada.
Nimefanya wanaongea wawili, nimefanya mahesabu bro, nikaona ile ghorofa my dad anaingiza 80K per month. Ile sina hii anira gũthoma tatu, ile sinagongwa shoka mara tatu. Wakiwa na mkuru yao na sisi, kwa hivyo 80 divided by 3.
Yeah.
Anakuja anaambiwa hivyo. Alafu aanze kuambia nyinyi, sinisema msome, tusome nini? Sisi ni wawili tu. Tupe mali yetu tu enjoy mapema, mapema ni mapema. Maisha no malipo.
Noma ya.
Lakini yule ako form 4 akiangalia aone kuna turera ingine ya kulipua school fees, atapata A shule na atasoma. Akiona turera, aona ile mali anadhani ni mali ni ya kulipia huyu shule ule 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 ule, atasoma akiangalia mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Ako form 4, kuna mwenye ako form 2, kuna mwenye ako 8, kuna mwenye ako grade hiyo, grade hiyo, grade hiyo. Mimi najua boma moja miaka imeisha, ilikuwa kila darasa, almost kila darasa iko na mtoto wa hiyo boma. Na wakiingia kwa kahawa, kahawa na ni eka mzima, eka mbili. Kuilimia ni siku mbili. Kufuruga, kulimia kahawa. Nayo githeri inawekelewa na kaduramu. Si sio hiyo, sio ile. Najua kile tunyungu twenu, sio hiyo. Ni kaduramu kama kale kasupu. Na hiyo ni araji na sio. Haleluya.
Amen.
Ulize hiyo neighbor kama, ulize hiyo neighbor anafikiriagaje mambo ya watoto kama mama na bwana yake. Siulize hiyo neighbor anafikiriagaje wakiwa na bwana yake. Kana icio nĩ ciaku Njoroge. Rĩu hujagia rĩmwe ngerwo ciũria. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema mwenye ako mbele akiona wengine wenye wako nyuma wa kulipua school fees. Eni hata wazee wengine wameipata tu toto tuwili tutatu wakamalizia kazi ya kulea mapema. After kumalizia bado wako na nguvu ya mwili. Unakutaka wengine wanachokozwa na nguvu ya kulea kwa wengine.
Mm.
Ama unasikia mwingine anasemekana kuna watoto mahali fulani. Wae kibarua hakuna.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Unasikia mzee anasema mimi na hafichi sana. Nasikia na akionekana shule ile anasoma, hata ukienda kama ukiambiwa kuna katoto kanakaa bwana yako mahali kanakaa kwako, ukikutana nao wakitoka shule. Na finally ukweli unakuja kama unajulikana. Na wanakuja wanaambia wewe mama, si nilikwambia unizalie watoto ukakataa. Nilienda kuzaa kwingine. Sasa nani amefanya kuharibike?
Mama.
Mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Usipime venye hali iko na mwili. Pima hali na njia ya kuogopa Jehova.
Jehovah.
Ukiogopa Jehova umche, uombe, umtegemee, mambo yote inakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha. Oh, mzabibu mzao he. Vyumbani mwa nyumba yako wanao kama miche ya mzeituni wakiizunguka meza yako. Taiwenda kuwagira. Yaani ukiwa jioni umefika hivyo kama mzee. Angalia, ukalie tu kiti hivyo na ukilalie. Kuna tutoto tunakujaga hapo kukuraparapa, kukuguzaguza. Baba umeshinda aje? Twingi. Lakini hiyo tutoto twingi ukionekana huku nje tukizurura, watu wanaonaga shida. Wanaonaga tu maskini.
Mm.
Haleluya. Kuna watu tafsiri watoto wengi ni maskini.
Amen.
Yaani kuria thina ithathatu saba ati akona mimba. Kuna mama mwingine tulikuwa tunaendea mtoto wake, mama fulani nikutana naye akaniambia siwezi endea huyo, afadhali nikule nyama kwangu. Kai. Na chachi hii ukipata katoto kamoja tuwili sita, ukute mama wa chachi amekuja kwa ni ujumbe analeta, akwambie kuna kitu hujui, anataka ujue, uniletee huyo mtu haraka. Haleluya.
Amen.
Twara ndũmĩrĩri nyingĩ no ti ta icio.
Unajua kuna mama wanajipeaga hiyo shughuli. Mama fulani. Hata kama tumeokoka, kuokoka si ujinga. 8. Alafu tunaona kama unatema mate chini 9. Utafanya hivi sasa. Mtu mwema anataka kuleta governor, senator na walimu dunia hii. Wewe unaenda na hujaitishwa unga ama nguo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haya, ati wakisuguasugua kwa meza ni furaha ya boma, ni furaha ya mzaa.
Ya mzazi.
Mzazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wanaposunguka hapo, muulize kama ulize hiyo niba kama kwake wanazungukaga.
Sana.
Ulize hiyo niba kama kwake wanazungukaga. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakati watoto wawili wanachunana chunana, watatu wanne, hiyo ndio furaha ya mzazi.
Sure.
Na ukiona katoto kanachuna twingine, angalia uone katoto kaka umenunua turusa leo, kana tengeneza barabara kwa kamekaa chini, inapiga kura hivyo, na akatengeneza ile kitu kingine kanakaa chini kanatengeneza barabara. Usigonge hiyo katoto. Kana kuambia my dad, my mom, mkinilea vyema ama ni injinia wa barabara.
Amen.
Mimi ni injinia wa kutengeneza barabara siku moja.
Amen.
Ndio sababu natengeneza saa hii na njia hii mnielewe.
Mm.
Kini wengine ni kushika katoto kuja na huku na hapo ndio watu wengine wametanaga jiga hii.
Utajichafua hadi saa ngapi?
Anagoga, anagoga, na sasa anagoga nini? Anagoga kipawa. Kengine kanabeba mtoto ni kasichana. Kakua tena atiana nawe kana gugu. Na haswa watoto wasichana ukiwaona watoto tu tudogo, ukiona kakibeba katoto na hapa nyuma na shuka hivyo, niwe mama mara mingi wanaongezezaga wazaa.
Wazazi.
Na katika shana kanaweza beba katoto, kanaweza beba katoto we kadoli kafuke vizuri, kumbe kanaambia mama mjipange hara, tunahitaji mtu wa kucheza na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Bwana
Kwa hivyo boma iko na watoto, hiyo ndio boma iko na baraka.
na baraka.
Kama kuna baraka, kama kuna boma imebarikiwa ni ya Chris na bibi yake.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama kuna boma imebarikiwa ni ile inaleta mtoto Pumwani saa hii.
Amen.
Kama kuna boma imebarikiwa ni ile inaleta mtoto Thika saa hii kule hospitalini.
Mm.
Hiyo ndio boma. Kama kuna boma imebarikiwa ni ile boma mama saa hii ukutana naye kwa barabara uone tumbo imekaa na njia fulani.
Mm.
Hata kama tumetoshana tu wote, wewe usijali. Unajua kuna mama anaweza kuwa na mtoto twingine tumetoshana. Na kengine bado analeta. Unajua nyinyi mnajua, unajua kwa nini Wakristo wengi muinuliagwi na baraka zinakuwa mbali na nyinyi muda mwingi? Ni sababu wewe zile baraka unakimbizana nazo sio zenye Mungu anataka kukimbizana nazo kwa wakati fulani. Nauliza mtu akija huduma ati mimi ni kazi, nataka kazi. Ndio upate pesa upeleke wapi? Unataka kazi, yes. Ndio upate pesa alafu upeleke wapi hiyo pesa? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka mzee apate kibarua, alete pesa jioni. Ndio akina nani wakule? Wako wapi za hiyo? Ni kamoja na mko na miaka 6 kwa hiyo nyumba. Ama miaka 8, 9 na ni kamoja. Wewe ama uko na kamoja miaka mingi kwa nyumba, uongezee mtoto dunia hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wakati Mungu amebariki, wakati amebariki na nasikia amebariki, na wakati amebariki watu na watoto, ati Bwana akubariki toka Sayuni.
Na watoto.
Okay, sasa okay, ile inasema tazama utabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Bwana.
Bwana atambariki toka Sayuni. Kwa hivyo ni kutoka wapi?
Sayuni.
Unajua watoto kutoka wapi?
Sayuni.
There in heaven. Hallelujah.
Amen.
Watu wakiona, sema kuna watu wanaona saa hii na wameamua kuona na hakuna kuishi pamoja na hakuna lingine. Kuna gate zinakuwa kule mbinguni, gate kabisa. Gate hizo zinawekwa uhai pale.
Wewe uhai, wewe uhai. Unaona wewe unateremka kwa ile boma, na ukiteremka kule nimekutuma ukawe mwalimu siku moja. Ingine uhai teremka kule, ingine teremka kule, akuwe gavana, akuwe rais siku moja, akuwe mwalimu, hivyo hivyo. Uhai zinakaaga huko wakati watu wamependana. Na zinaambiwa kwa utateremka kule. Sasa ka uhai kengine kana shidaka hapo, si watu wameshikana wameoana. Kuna kauhai kana shidaka pale. Kakigojea wale
Wajipange.
Watajipanga aje? Watengeneze mwili ndio roho ione kwa kuingia.
Kwa kuingia.
Mnasikia? We! Kuna watu nasikia mtu akisema, ukiasikia mama akisema bwana yangu jana alichapwa na akina nani pale kwa ile kona. Haya. Bwana yangu alichapwa na pikipiki, aligongwa na pikipiki, anagongwa na pikipiki. Bwana yangu anapigwa makofi kila sana akiwa na watu. Si ati rejection yako nayo. Haleluya. Wengine ni wale wako na mabibi kwa nyumba lakini hawaleti watoto.
Watoto.
Sasa ile tu ile uhai iko kule hiyo boma, Mungu anaenda pale kupeleka uhai ingine. Anauliza hii, wewe bado. Naye uhai inaambia Mungu. Wale hawajipaki. Si niambie niteremke kule hawajipaki. Sasa ndio wajipange, lazima wagongwe. Lazima wachapwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio sababu nakutaka mama wengi wanachapa wewe, unasikia mama anasema babu zinauma na hachagongwa na kitu. Haleluya.
Amen.
Sababu kuna vijana wako huku unawashiana na hatoi. Haleluya.
Amen.
Hata wewe uko hapa na uko na watoto na pengine bado kuna kauhai kingine kamewekwa ni unagojewa na hutaki. Unasema economy. Sasa wewe utaishi kugoka na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani wengine ni kwenda kwa maombi usiku saa 9. Jehova, wewe hujanipea pia neighbor. Nani anakuambia pea neighbor watoto? Wewe hujanipea pea neighbor. Jehova, mahali nimefika. Hawa wananitosha na ni wawili. Ni kamoja. Ati wewe uokeo kana kaua te. Pale ya wagereire. Nanyi wa mama wakati mmebeba baraka za watoto wachenegi wachageni kukasirika. Haleluya.
Amen.
Wachageni kuongea vibaya wakati mwingine. Usiku kwanza, usiku unalia usiku. Mwezi ni wa 5, wa 6, hakuna hata nguo imenunuliwa. Hii ni maisha gani sasa? Hiyo ndio inafanyaka mfanye operation kwa hospitali.
Kwa mahospitali.
Watu wanaamka kulia usiku. Bwana anaingia kwa nyumba jioni, anakuta mtu gurume, mtu anakaa mkate ya bofu wakati imekubwa. Imekasirika. Nini shida? Si niambie. Huu ni mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa 7 unaisha. Mtoto anakujaga kama ameshika mikono yote aje.
Hivyo.
Hivyo ni kusema namna gani?
Amebeba sahani yake na kijiko na kikombe.
Mpaka hii mtoto kuna kitu yake anakujaga na kila kitu. Mpaka hii maziwa wananyonyaga hii. Hiyo maziwa ananyonyaga ni yake. Hata kama ni kwa gari, we bora ujipange, lakini akiitisha mpe. Wakati atamaliza itaondoka.
Taondoka.
Hiyo ni mali yake.
Hapo sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile mwingine anasema sisikii kunyonyesha saa hii. Mpaka unakoka mtoto. Kunyonyi tena. Na unakachapa kanalia. Sasa unakachapia nini? Kamekuja na mali yo.
Yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanakuja kamebeba vitu wa masiku, kanabeba utajiri. Haleluya.
Amen.
Na ndio dunia hii watoto wetu lazima tuwalinde na tuwaombee. Why? Sababu watoto wanakujaga na baraka nyingi, wanakujaga na ushindi mwingi kutokana na Jehova, lakini wa China waka na responsible wanakuwa wengi. Jana nilikuwa naongea na mzee mwingine akaniambia kuna watu wa Gitubo. Gitubo na Kikuyu ni gũthema nĩ kuga kwĩna andũ a Gĩta. Nĩ mũiguaga andũ a Gĩta? Andũ a Gĩta rĩrĩa mona thibinaji cia mũndũ ikoma, nĩ mũĩ ũguo? Mtoto wa mweupe, kuna mama anaweza mumuona huyo mtoto akuwe mweusi. Bwana asifiwe. Na wakati huu William wangu alikuwa anabebwa na mama fulani tu kutoka church.
Amen.
Mama fulani tu. William wangu.
Akifika tu akiwa chache ilikuwa mzuri, akibeba na huyo mama, kufika tu kwa mahali atapewa mama yake, nikagojwa. Kagojwa. Mama bibi yangu akaniambia wakati wote amebebwa na fulani lazima. Nikubebwa tu wakati anapewa ni mgonjwa. Mimi nikaomba. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Imagine huyo mama ni wa aina hiyo. Hatakagi kusaidiwa venye anafaa kuishi na watu. Hatakagi. Ukienda kumsaidia anarukaka kama sijui nini. Hao watu wanaonaga bwa inaanguka ni watu hatari. Na unajua tuko na kuna makanisa niko nao watu. Na ukitembea na wao, alafu tuseme utembee na wao sana na uzoe kutembea na wao na uwajui, akuje kwa biashara yako. Na hujaisikia vizuri na uiombe yake Kenya inafanya. Angalia, kuna mama moja ninajua juzi last year ameita pastor fulani akaombea kazi yake mahali. Sasa alienda na akaomba. Unajua venye tu aliomba na wakaondoka, kazi hiyo iliisha hivyo. Yeah? Kwa nini iliisha?
Kita.
Kuna watu wako hivyo na wanafaa kusaidiwa wakuwe delivered. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini wengi wao wanasaidikaga na hiyo kazi mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mtu ako na roho mbaya ya kutoa mpaka watu church, yeye wakati amewatoa ndio anasikiaga ameshinda vita. Haya, kuna mtu anaweza ongeleza watu kama watatu wawili awatoe kanisani, wakati wamewatoa ndio sasa anasikia hii mta. Yaani tunatafuta watu tuwapeleke kwa Jehova, wengine wanawatoa na wanafiru wako sawa. Katare gita ilo giko gita.
Gita
Gita niko kirutaga andu kwa Ngai.
kwa Ngai.
Gita niko kiomagia thibinaji. Na andũ acio hao watu ukianza kuface hiyo roho wako wanakuaga nayo hamukua, si wote unaweza badilisha. Haleluya.
Amina.
Amen.
Yaani kuna mtu anaweza face mtu hivi na mtu wa kanisani, amuface tu na ampe uogo mbaya. Unajua ni hii roho tu inaangusha mwewe, inaangusha ndizi, inafanya katoto kawe keusi na kalikuwa keupe. Hiyo roho wakati ikiguzwa, huyu mtu wakati yako hivi anasikiaga ako sawa sana. Na hii ni maroho ya kuachiwa na wazazi.
Ya wazazi.
Inakuaga hiyo maroho hiyo. Bwana asifiwe. Inakuaga ni kitu generation. Hata inasemekanaga huyu ici anaingene mbogo ciĩtagwo nginya mbogo ici atigĩirwo nĩ so.
Ni soso.
Tutategemea mazozo yetu, tutategemea maguka, tutategemea tradition ama ukoo, ama tutategemea Mungu wetu.
Mungu wetu.
Tunafaa kulea na Mungu wetu. Amchae Bwana, si amchae, si mwenye ati anamcha, anainua tradition. Hapana, si mwenye anainua watu wao, ni mwenye anainua Jehova.
Jehova
Atakayemcha Bwana ndiye atakayekuwa na mema dunia.
duniani.
Haleluya.
Amen.
Ningetaka uulize hiyo neighbor kama kuna jambo anafanyaga inakaa susu yake tu. Ama kuna kitu susu yenu alikuachia wakati alikufa. Ikasemekana hii achiwe hii jina, ukapewa Kenya. Kiburu fulani, kinyungu fulani na kikawekwa kitu ndani. Ati wakati umesikia hichi iko na shida, angalia, ama umesikia kwako kuna kitu imepita juu ya mabati, unaamuka shoro shoro. Hiyo itasaidia wewe. Hiyo mambo ya susu yenu na uka zenu na hiyo mambo ya ukoni, mambo tunafaa kuzika, tumwachie Mungu afanye ka.
Kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Eni. Bwana okay. Bwana akubariki toka Zayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Eni, naam. Naam, ukawaone wana wa wanao. Unaona baraka ni hiyo, kuona wana wa wana. Kwa hivyo the moment utapata watoto, kuna Mungu anasema kuna hiyo baraka kubwa sana. Utaona wana wa wanao. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naongeaga mambo hii kwa wamama, kwa wazee, ndio mimi nioge. Mimi nataka kuona wana wa wanangu. Leo ni baba waone siku moja hata wewe.
Amen.
Amen.
Waone siku moja hata wewe.
Watoto wa watoto wako.
Wa watoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa wanao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni uone watoto wa watoto wako. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kusema umefikisha miaka 100 na kitu. Haleluya.
Amen.
Miaka imeenda sana maishani mwako. Bwana asifiwe. Na Mungu akawe na akazidi kuwa wa baraka kubwa. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema hivi. Amani ikae na Israeli.
Waisraeli.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tusome pale 127 mstari wa 4. Ama watatu tuanzie pale. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kirisi, I can tell you the truth. Wana, wakati uko na wana, wakati uko na watoto, angalia, hiyo ndio urithi namba 1 katika familia. Kuna watu wanakimbizaniaga maploti, wanakimbizana magari imeachwa na familia na mzee na nani. Let me tell you, kuwa na watoto haswa wengi, hiyo ndio urithi ambao ni wa ajabu.
Wa ajabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Kwa hivyo wewe ambao umeolewa, angalia mzee wako kabla miaka iende sana, mkiwa wawili, leteni watoto mapema.
Mapema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani Mungu anasema watoto, okay, kama mishale mikononi mwa shujaa. Bwana asifiwe. We mishale ikirushwa inaendaga aje?
Straight.
Haleluya.
Amen.
Mishale ikirushwa inaendaga aje?
Straight.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo ukitaka kuleta watoto dunia hii, ama wakati wa kuwaleta ni wakati watu wako na nguvu.
Na nguvu.
We, ukisikia your sister anaolewa ako na miaka 35, 36, anaolewa na mtu ako na miaka 70 ama 65. Hata kama huyo mzee ako na pesa namna gani? Guy, naweza nikwambie, mzee ako na miaka 80, 75, 60, hiyo tu miaka mingi hivyo. Chochote amebeba kiko na hiyo miaka.
Kimezeeka.
Na mzee ukiwa na miaka 35 hapo uletewe we kufikia ati uolewe na mtu ako na 85, 60 huko, kale katoto utaleta tu katoto, lakini utaleta katoto kwa mzee. Nasema hivi, mzee ako na miaka 80 ataleta tu ataleta mtoto wa miaka 80 lakini kadogo. Bwana asifiwe.
Sasa kazee.
Nilipata mzee ako na pesa, halafu nikiwa shule university, ako na miaka ngapi mzee? Anaelekea retire kwa serikali.
Ni
Kwa hivyo ako na 60, kwa hivyo ako na 59, kwa hivyo anaelekea 60. Kale katoto ataleta dunia hii. Angalia. Nika 50 na sasa mambo nikakikua.
59.
Akikua sasa wewe unakawaliza go kaende shule. Kataenda shule hivyo unafikiria. Hata kama kataenda pole. Shika, unajua shika mshale.
Katana kakifanya research.
Haleluya. Katoto kabla kafike shule lazima ukapikie.
Uhui Jehova.
Angalia. Si ni maandiko imesema we. Kama mishale mikononi mwa shujaa, mishale ni kitu, angalia, ni kitu kirushwa hivyo with seconds.
Imefika.
Iko kwa duka na imerudi. Katoto kakona, katoto Kenya kameletwa duniani na mtu ako na miaka mingi, utakatuma kiberiti, ukatume nini, kakifika plot hakuna haraka. So kataanza kuangalia kama wazee wengine. Maploti ya watu. Kiona wazee wengine wengi, kanaenda katikati, unakuta katoto kako kamesimama katikati. Kama sasa jioni si wametokea wengi wako kwa maploti. Kama huko kwetu kuna mahali wanakaga wazee wakitokea maploti. Unakakuta hapo ndani kana tazama uvenye anaongea.
Juu ni kazi ya akili.
Wanakaumire thukuru thaa mũgwanja ũgĩkuire. Unakuta katoto we tuingire tulifika nyumbani mapema kutoka shule. No yeke kwa na mwana ndaini. Yakagirwo na Akagĩrwo nĩ nyina. Rĩu nyina areciria nĩ kana aragĩra no nĩ mũthuri wa miaka igana.
59.
Kama ni kasichana kwa kabisa ni susu. Miaka okay, mwili ni katoto lakini mama wewe ni shujaa, si ndio? Piga hata makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kuna watu wanaangalia pesa siku hizi wanaolewa na watu wako na miaka mingi. Hiyo ni hatari kubwa.
Mm.
Imagine umezaa katoto na kamemaliza mileage. Ni katoto kananyonya lakini mileage yaku.
Hakuna.
Kara we gefai karetia mugunda. 205 kana na kana guruma baba. Sisomi tena. Nataka shamba. Nini mali nimefika.
Nataka mali yangu.
Kwa hivyo wewe hapo uko na bwana, ukienda nyumbani wewe watoto wakuje kukuja kama msha na wakuje mapema wakati ati ukitaka kutumana hoya ni bio bi.
Mshale. Ni mbio mbio.
Ingirizi nono nyona ũgĩteng'era ũguo kanitha-inĩ nĩ mahinda mega nĩ ta maya ũguo teng'eraga ũhiũkĩte gũkũ ile hata uhitaji pikipiki baisikeli nini, yani bio bio na unafika.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu aliumba dunia vyema, ni watu wamejiwekelea mambo zao sababu wanataka masponsa. So hii sponsor inafika mahali nasema lazima unizalie katoto na mtu wa university, mtu wa college.
Sure.
Sasa hii sponsor iko na 60, iko na 59, 58 na mtu anasema ngoja nimzalie kamoja tu. Hakuna mtoto unaleta ati mdogo, ni mwili utakuwa mdogo lakini miaka.
Mesonga.
Ule koraka na okay. Hiyo damu kuiosha hapana machezo. Hiyo damu kuiosha, maibada ya kuosha damu kama hiyo hapana. Na mara nyingi nyingi ukataa. Kurudisha huyu mtoto mahali anafaa. Afikirie kama watoto wengine nini nini. Sasa unakuta tu kamereni kamerimeni kamzee kanaguruma mapema, kanaishi unaona ni katoto lakini kazima. Hata mwalimu anamwangalia hivi. Nini? Ati nini mwalimu? Tulikuwa tunasema nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Mwalimu ni mzee ama ni mama lakini anafunza mtu mzima.
Mtu mzima.
Lakini kwa kiti ni katoto wewe, kwa kiti kakiwa kame si kamekalia kiti si ni katoto. Hii mambo watu wanacheza nayo hapa na pale lakini ni hata.
Hatari.
Ni kijana kama ako na miaka 30 atafuta msichana ako na 25. Bwana asifiwe. Ama 24 pale 26 hapo. Ni.
Eh.
Na nikakwambia ukiolewa mapema na miaka 10 na kitu, kitu utafanya ni kutoroka sana. Unaona wale wanaolewa na miaka 16, 17. Hizo boma huwa zinadumu nyingi lakini huwa unajua ni katoto ka wenyewe amebeba. Hata amekaiba kwa njia kakienda shule. Akachukua katoto ka wenyewe. Sasa katoto haka kameolewa na akili haijatoka kwa wazazi. Sasa ipata shida. Halo? Mami. Mami. Kenothia rĩ? Kemanire, huyu mzee wangu. Hello? Imagine jana hakuja na sapa. Na ni mtu wako Nairobi anapiga Githumo simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wako Nairobi anapiga simu bali sana.
Sana.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha walie na wapewe wenye wanafaa kunyonya wanyonye. Haleluya. Tunaona ya watoto.
Ya watoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiwa mama na unamcha Mungu na muogopa, mashida ikija kwa boma mtu anapigaga magoti anaomba. Haleluya.
Amen.
Piga magoti omba. Na ndio nimesema wale wazee wasichana wadogo, angalia miaka 16 17. Hao ni wasichana wa wenyewe tutoto na tunatorokaga sana. Kabla afikishe 25 ama 23 24, unadhani watasumbuana aje? Sio watasumbuana sana na kutoroka kwingi, akiendewa endewa.
Mm.
Na unajua mkiwa mzee uwe na bibi atoroke kumwendea ni tena ni gharama ingine.
Gharama
Akienda kwao, hey! Wazee waitwe, sijui waache nini hiyo mambo yo.
yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simubarikiwe sana nyote.
Amen.
Nabii your neighbor asikie hivyo Mungu amesema sasa.
Sikia hivyo.
Namwambia aende atekeleze mambo ya Jehova. In the name of Hallelujah.
Jesus.
Asanteni, asanteni.